Subscribe Ze Sport Show.
Simba anacheza fainali katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Nami ninakupa sababu au mbinu tano zitakazomfanya Simba aweze kushinda na kubeba ubingwa dhidi ya RS Berkane. Kabla tujaendelea na huo uchambuzi, ni kuombe uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa nazokuwekea. Simba anacheza leo dhidi ya RS Berkane, na kwa mchezo huu ambao anacheza unakuwa ni mchezo wa kuhitimisha fainali kunako kombe la shirikisho, lakini pia ni fainali inayotamatika kunako Amaan Zanzibar. Mashambulizi, macho, masikio, nguvu vinaelekea Zanzibar, sehemu pekee ambapo kila Mtanzania anatizamia kuona nini ambacho mnyama atakifanya. Simba anaingia katika mchezo huu akiwa tayari ameshafungwa magoli mawili, magoli yaliyokuwa ya mapema katika mechi ya kwanza na RS Berkane, ambapo Simba alikuwa ugenini akisaka angalau goli moja ili kujitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kushinda, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba Simba hakufanikiwa kupata goli moja, lakini uzuri ni kwamba alipata idadi chache ya magoli, kwa maana kwamba aliruhusu kufungwa magoli mawili. Simba anaingia kwenye fainali hii huku akiwa na kumbukumbu ya mwaka 1993 ambapo alipoteza akiwa ni mwenyeji wa mashindano dhidi ya Stade Abidjan ya Ivory Coast, ambapo Simba aliweza kupoteza kwa kuruhusu kufungwa magoli. Simba alipoteza mchezo huo. Rais wakati huo alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi ndiye aliyekuwa rais na mgeni rasmi, lakini safari hii inajirudia ambapo Simba anakuwa ni mwenyeji, lakini pia rais anakuwa ni mtoto wa Ali Hassan Mwinyi ambaye yupo madarakani kwa wakati huu kunako Zanzibar. Simba anaingia akiwa na machungu ya kuweza kupoteza fainali, lakini pia anaingia na machungu kwa ajili ya kwamba ameshatanguliwa magoli mawili. Kwa hiyo kufungwa goli moja na RS Berkane inaweza ikawa ni sababu ya yeye kutokubeba ubingwa. Hivyo anaingia akiwa na tahadhari kubwa, tunasema kwamba anaingia akiwa na presha kubwa kuliko mwenzake ambaye anaingia kulinda kile alichokuwa nacho. Mashabiki wengi wanaihofia sana hii game kwamba pengine inawezekana ni game yenye msisimko ama Simba kutokupoteza, kwa sababu imezoeleka Simba akiwa nyumbani asiweze kupoteza game na kushinda. Kwa hiyo kwa maajabu ya soka ni kwamba Simba anaweza akafanya jambo. Nitakuletea sababu nyingi kama tano au zaidi ya nini mnyama atafanya kuhakikisha kwamba anapata alama za muhimu kushinda na kunyanyua kwapa. Lakini bado na kuangazia katika kile ambacho Simba aliweza kukipata katika mechi za nyuma. Simba ana rekodi ya kimataifa kwa sababu hii ni mara ya tatu kufika hatua nzuri mara baada ya mwaka 1970 na ushe Simba kuweza kufika katika hatua nzuri za mashindano ya kimataifa. Ni tofauti na wenzao klabu ya Young Africa ambao kwa mara ya kwanza waliweza kucheza fainali lakini hawakuweza kupata chochote mwaka 2022-23 ambapo Yanga aliweza kufika hatua ya fainali. Lakini Yanga kwa baada ya hapo aliweza kuingia hatua ya robo, hatua ya makundi mara baada ya miaka 28. Baada ya hapo Yanga aliweza kuingia hatua ya makundi mwaka huu, lakini hakuweza kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Kumbuka kwamba mwaka jana aliweza kuingia fainali. Hivyo huu unakuwa ni utofauti kati ya Yanga na Simba kimataifa, ambapo Simba hii inakuwa ni mara yake ya tatu, lakini Yanga hajawahi kufika huko. Lakini kitu kingine katika kitu cha kuangazia ni kwamba Simba anaenda akiwa amejizatiti kwa ajili ya kupata magoli matatu au zaidi, lakini pia kusawazisha, lakini pia kuhakikisha kwamba ananyanyua kwapa, anabeba ndoo. Simba inatazamwa kama ni moja ya mechi, moja ya timu ngumu sana awapo nyumbani. Advantage anayoipata RS Berkane ni kwamba hachezi uwanja wa Mkapa, ambapo katika uwanja wa Mkapa Simba anakuwa ni kitu kingine. Hivyo basi nimekuwekea baadhi ya history fupi kuhusu klabu ya Simba, lakini kuhusu mashindano ya kimataifa, kwa sababu ni lazima tujikumbushe kabla tujarejea katika hiki ambacho tunaenda kukichambua. Tuanze na sababu ya kwanza au mbinu ya kwanza. Katika posti iliyopita nilikuelezea nini Simba atafanya, lakini nilikuelezea kuhusu suala la kujiandaa nje ya uwanja. Simba mpaka wakati huu ukiangalia kwa macho ya kinifu ni kwamba ana 80% au 90% za kushinda. Swala si kushinda, swala ni kubeba ubingwa. Hivyo basi, sababu ya kwanza, Simba alijiandaa vizuri kwenye huu mchezo, kana kwamba nimejaribu kufuatilia kunako ndani ya klabu ya Simba, naambiwa hali ni shwari, hali iko kubwa, wachezaji wanaitaka mechi, si wachezaji tu, benchi la ufundi liko na furaha kwa ajili ya kutaka kuhakikisha kwamba wanabeba ubingwa, lakini pia viongozi wanashikamana na viongozi wa zamani, wa sasa na waliopo madarakani wanashikamana na wachezaji, mashabiki na viongozi wa matawi tofauti kuhakikisha wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni Simba imeungana kuwa kitu kimoja. Hivyo basi katika umoja wao wanaenda kwenye ile kauli mbiu yao ya nguvu moja. Simba imeshikamana, na kushikamana kwao kuna wapa faida ya kuweza kushinda na kuweza kubeba kombe. Sababu ya pili ni bonus. Bonus imetolewa kunako klabu ya Simba ambao wameahidiwa pesa nyingi sana endapo Simba akibeba ubingwa. Si watu wa Zanzibar, si watu wa bara, si viongozi, sio matawi, sio mashabiki. Kuna bonus nyingi ambazo zimeweza kutolewa ili inakuwa kama motisha, ili wakishinda iweze kuwa sehemu yao ya kufurahia. Tunamtizamia Mpanzu kuwa ni sehemu ya kioo cha kujitizama na kuweza kupata goli. Hivyo basi katika bonus Mpanzu kaahidiwa pesa nyingi zaidi kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria, lakini kama nilivyokueleza kwenye posti iliyopita kwamba ninatizamia kumuona Ahoua akishinda goli, lakini pia Mutale akitoa asisti. Ninatizamia kwenye hilo pia. Mbinu itakayotumika Simba kuweza kushinda, cha kwanza, mbinu ya kwanza ambayo itakayotumika ni kuwa na formation nzuri ya kueleweka. Formation ambayo itakayotumika ni Simba kucheza na mabeki wanne, lakini wanakuwa wanne kivuli, watakuwa ni mabeki watatu, wanne, viungo wawili, washambuliaji watatu. Yeah. Kivipi? Kwa sababu Simba atakapokuwa anashambulia au anaenda eneo la mbele, itakuwa katikati wanaongeza watu wawili na kufanya wanakuwa wanne. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini ni kama Simba atakuwa anacheza 3-4-3, yani watatu nyuma, wawili wanne kati na watatu mbele. Hii itawafanya kuweza kuwafungua RS Berkane na kuweza kuwadhibiti katikati wasiweze kupita, kwa sababu pembeni atakuwepo Shabalala, pembeni atakuwepo Kapombe, kati na kati atakuwepo Atakuwepo Kagoma pamoja na Ngoma. Lakini mbele watasalia watu watatu, Ateba, Ahoua na Kibu. Hao ni watu watakaokuwepo, watakaoongoza safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo hii inakuwa ni sababu ya tatu au mbinu ya tatu itakayoweza kumuua RS Berkane. Sasa tutizamie katika hizi formation. Berkane kwenye mechi yao iliyoisha walitumia 3-3-4, ina maana walikuwa wanacheza mchezo wa kupress. Lakini sitazamii Berkane akicheza katika huo mfumo katika mechi ya kesho. Zaidi tu ataweka mabeki wanne, ataongeza viungo watatu au viungo wawili, na mbele ataweka watu watatu ili waweze kuwashambulia Simba, kwa sababu RS Berkane anatafuta goli, akipata goli arudi kuzuia. Simba atakuja na mfumo, anatazamia kuona mfumo wa kupress, yawezekana wakabadilishana, akatumia 3-3-4, akaongeza watu wanne mbele, Shabalala anaongezeka mbele, Kapombe anaongezeka mbele, Ahoua anakuwepo mbele, Kibu Denis na Mpanzu anakuwepo mbele. Hivyo inakuwa ni ngumu kwa RS Berkane kuweza kupanda, na natazamia kuona mbinu nyingine itakayotumika ni Mutale kuingia, lakini pia mbinu nyingine itakayotumika katika sababu ni kwamba nani huyu Mavambo ata nafasi kubwa ya kucheza na akang'aa kwenye hii mechi. Hiyo ni ufundi katika sehemu ya tatu katika hizo ambazo nimekutajia. Lakini sababu ya nne, uwepo wa mashabiki wachache ambao ni 12,000 inakwenda kuwa sababu ya Simba kujihisi kama vile wani wanyonge, lakini pia itawapa nguvu kuhakikisha wanapambana kuwakilisha washabiki wengi ambao wapo wanawatazama kupitia runinga. Kumbuka Simba wataweka screen kubwa kama ilivyo ada na kama ilivyokuwa kawaida kwa klabu ya Simba. Sababu nyingine ni pressure ambayo tayari RS Berkane wameshaingiwa kuhusiana na Simba. Kesho wanafungika, no doubt. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea. Kesho nitakuletea vitu vitakavyosababisha Simba ashinde, kwa sababu kesho uhakika wa Simba kushinda upo kwa 100% na asiposhinda uniulize mimi kwa nini hajashinda. Mbinu nyingine ya nne ama ya tano ni uwepo wa kombe uwanjani. Kitendo tu cha kombe kuwepo uwanjani inaenda kuwa ni kama salamu kwa Simba na kuwaamsha usingizini na kupambana kuhakikisha kwamba wanabeba hiyo ndoo. Hili tunabeba. Hiyo ndo kauli ambayo kesho wanaenda kukutana nayo pindi ambapo pia kombe liko uwanjani. Asante sana na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili usiwe unakosa taarifa zetu tunazokuwekea. Ndio maana nakusisitiza sana kwamba subscribe, lakini pia ni kuombe uweze kushare na watu, marafiki, washikaji hii YouTube channel yetu, lakini pia uelezee kuhusiana na habari tunazokuwekea. Nimekuletea mbinu nyingi, kumbuka, kuhusiana na game ya kesho ya Simba dhidi ya Berkane, game ambayo inachezwa leo. Kwa hiyo basi nikusisitize zaidi na zaidi na zaidi kwamba usikose kufuatilia taarifa zetu, usikose kusubscribe, lakini kubwa zaidi naomba uweke maoni yako. Wewe unaona nini? Wewe unalipi? Wewe una uchambuzi upi? Na wewe unafikiria nini kifanyike? Asante sana.